Kupokea wanafunzi ili kuwezesha mpito wa gredi ya 9 hadi shule za sekondari andamizi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Nairobi David Wanyonyi, ambaye alifungua rasmi shule ya upili ya Kawangware, alisema kuwa serikali katika mwaka uliopita wa kifedha kupitia NGCDF ilitoa bilioni 1 kwa kaunti ya Nairobi pekee, ambapo maeneo bunge 17 yalipata milioni 58 kila moja kujenga vyumba vya madarasa na miundo msingi. Wanyonyi alisema rasilimali za serikali hazitatosha, lakini alishukuru shule katika sekta za kibinafsi ambazo zinaondoa shinikizo la shule za umma kuchukua wanafunzi zaidi katika mazingira mazuri ya kujifunzia.
In as far as Nairobi is concerned, also, we are blessed that last financial year, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, did some kind of affirmative action where he committed 1 billion shillings to all the schools only in Nairobi City County. That translated to 58 million to each of the 17 constituencies. So every CDF committee got 58 million, and the same money was used to make sure that the facilities, that is classrooms and desks, are available in the schools concerned. So as far as the transitioning is concerned, I can assure you that we are far much prepared and all will go without any problem.
Kwingineko.